Just tell children to try and bring stones so that we try to hold. So soon these walls are going to go. Yeah, the station used to be here. Yeah, it has come right down. Yeah, I only try to beautify the front because of the little RMI that I get. Yeah, possible. These walls are going to collapse. You see, and you can see the toilets are already off and are already being washed. The garbage is too much. And we were not getting the CDF. I wrote message when I
Mimi ndio fund manager wa Sabatia CDF. Kwa siku ya leo tunapeana pesa ambayo ni ya financial year 2019-2020, mwaka uliopita. Na pesa ambayo tunapeana kwa siku ya leo ni ya primary school and one secondary school. Na pesa imechelewa kwa kweli. Kama kungekuwa na uwezo tungekuwa tumepata hii pesa mapema, tupeane mapema, maendeleo yangekuwa yameonekana, lakini ilichelewa kufika. Ilifika about 2 weeks ago, na tumefanya haraka haraka ili ifike mashinani ifanye kazi, na tunashukuru kwa kazi hiyo. Kwa hivyo ningependa tu kuwaomba ambao wanachukua leo hizi pesa wasitumie kwa njia mzuri. Tungekuwa na training ya committees, lakini hatuwezi kuwa na training kwa sababu ya haya majanga ya COVID. Na ningependa zile committees zinachukua pesa kwa siku ya leo kwamba kabla hamjatumia pesa mje kwa ofisi ili tuelewane ni kazi gani tunafanya.
Mimi siku ya leo MP nina furaha kubwa. Kuna mtu anaitwa Cheleng amenisumbua sana, kwa nini secondary schools peke yake, lakini leo ni primary schools. Ingawa wanasema ni kidogo, bali wanasema afadhali kidogo kuliko kukosa kabisa, si ndio? Yeah. And our major word today ni kwamba use the money properly. Kweli ukitembea primary schools, MP wetu naona vile hali ilivyo, most of them, lakini vile manager anasema unaweza kutaka kufanya kitu lakini serikali ileti pesa, inakuwa ngumu kidogo. Kama hizi tunataka kutoa mambo ya macho huku, tunaona mpaka tunasumbuka kidogo. So please, chairman na principals wa shule zetu, tumieni hizi pesa vizuri.
You've done a good job, Mr. Duro DEO. I'm proud of you. And this is a demonstration that whatever money resources you are putting in, whatever skill, whatever strategies you are putting in place, we should continue to implement them and enforce them so that we become better. Because to be number one in the whole of the whole region, Western region, in KCPE, and to be number one in the whole of this region in KCSE, it is a very good demonstration that we have put education first, we have put the life and the future of our children first, and we need to continue. In fact, I'm very happy. Sometimes I find buses going around Sabatia and ask, what are this buses? They tell me people have come to do benchmarking in Sabatia. That is a very big achievement for us. We must now aim to be number one in national. Namna hivyo. And I know it is possible, we will do it. Najua wanafika form 4, lazima waende university na colleges, si ndio? Na mimi naelewa sana. Fees za university, ukiangalia vizuri utapata pesa mingi sana ni ya mtoto kuishi kuliko fees unalipa shule, si ndio? Kwa university. Na saa ile watoto wanaenda Nairobi University, wanaenda Kenyatta University, utapata pesa unalipa mingi sana ya mtoto kuishi kwa hizo nyumba. Na mimi nikaamua nataka watoto wetu wapate university hapa Sabatia, si ndio? Mzazi kazi yake ni kulipa fees ama apewe bursary na mtoto aende shule. Mtoto apanda bodaboda aende shule, jioni arudi wapi? Nyumbani. Hivyo tutakuwa tumesaidia sana, ndio tumeweka hiyo university.
Na tena nikaangalia nikapata tena hakuna wengine wote hawezi kwenda university. Kuna wengine wako na udhaifu kidogo, hawapati ile marks ya kufika university. Nikaamua tutengeneze Sabatia Technical Training Institute. Hiyo iko tena wapi? Hapo Lotego, si ndio? Tukiongea saa hii tuko na watoto zaidi ya 1000 wako wapi? Hapo. Na nikaangalia tena nikasema, watu wanasumbuka sana kwenda KMTC Nairobi kupata nafasi shida, kuishi huko shida, na sisi bado tunataka nurses, tunataka courses zingine, na nimeamua tena tuanzishe Kenya Medical Training College Sabatia Campus. Kwa hivyo tunaanza hapo Kegondi, tunaendelea kufika mwezi wa Mei, natarajia watoto watafanya nini? Wataingia.
Halombove Primary School ambayo inapewa cheki ya 800,000 na itafanya kazi ya renovation of 4 classrooms na plastering. So karibuni Halombove.
Hakuna leo kufanya hivi. Salamiana.
Makofi kwao. Ya pili ni Hamadira Primary School, wako wapi? Wanapata cheki ya 500,000 wanunue shamba 1 acre, half an acre. Ya tatu ni Inyari Primary School, wako wapi? Inyari Primary School wanapewa 600,000 kurenovate 3 classrooms. Makofi kwao. Lotego Primary School wafate, wanapewa 800,000 wa renovate 4 classrooms. Makofi kwao Lotego. Ya tano ni Mukunya Primary School. Mukunya wako wapi? Mukunya wanapata 600,000 renovate 3 classrooms. Mukunya, jaribuni kujeni haraka. Asante. Ya sita ni Muzolio Primary School. Wako wapi? Muzolio Primary School. Muzolio hawako? Tembea kama mwalimu. Asante. Cheki ya 800,000 kurenovate 4 classrooms, eh? Makofi kwao.
Karibu sana.
Mzuri. Wafuatwe na Mwiliza Primary School. Mwiliza. Mwiliza, kujeni mbele. Cheki ya 800,000 kurenovate class 3, eh? Makofi kwao. Wafuatwe na Kibara, Kibara Primary School. Kibara tuko hapa? Kibara wanapata cheki ya 600,000 wanunue shamba nusu eka. Makofi kwao. Simboi Primary School, our host. Cheki ya shilingi 800,000 kutengeneza class tatu mbili, class tatu. Mbale Primary School, Mbale Primary School 700,000 mtengeneze class 3 renovation. Makofi kwao. Vokoli Primary, Vokoli Primary tuko wapi? Wafatwe na Wangulu Primary. Vokoli wafatwe na Wangulu. Vokoli ni 600,000 renovation ya class 3. Makofi kwao. Vokoli, Wangulu, Wangulu Primary School. Wangulu 800,000 renovation ya 3 classrooms. Wapatwe na Chamakanga Special Primary. Makofi kwa Wangulu. Chamakanga 600,000 construction of dining hall. Chavakali Primary School wako wapi? Wapate. Hiyo ni Chavakali.
Ya wakati.
Chavakali Primary School 500,000, waende watengeneze choo. Makofi kwao. Wafatwe na Busweta Primary School. Busweta Primary School 500,000 Waende watengeneze choo pia.
Peta.
Makofi kwao. Alafu ya mwisho ni Moi Girls Bokoli. Mmesikia mheshimiwa akisema nyumba imalizike. Kwa hivyo hao wanapata cheki ya shilingi milioni 25. Makofi kwao. Waende wamalize.